Ndio uwanjani, uwanjani, uwanjani. Uwanjani. Wote uwanjani, wote uwanjani. We, wote uwanjani. Bibi wewe njoo pole pole, sio na wasiwasi. Salama, habari yako amka wewe? Haya, wewe usiwe na wasiwasi. Asante. Watoto nyumbani. Nyinyi mkafanye kazi zote nyumbani huko. Mkaanze. Tuishie kati hapa. Kati hapa. Kati mwisho. Kati mwisho tutengeneze duara. Tutengeneze duara, tushikane tutengeneze duara, mimi niwe kati. Tutengeneze duara, mimi niwe kati. Tushikane mikono. Sogea huko naye. Sio mtu mwingine yeyote, nyingine mlioke kama mimi tu. Ina maana mimi nikisogea wewe unasimama, wewe unasimama hapo hapo. Mpaka nikikwambia wewe sogea kidogo, unatoka. Sawa? Haya, mshike huyo. Anza kidogo kidogo. Sasa tunaanzia hapa hapa. Bibi sogea nje. Mshike, usimwache, usimwache. Huyo hapo hapo. Yaani huyo usimwache. Hapa kidogo. Hapa kidogo. Tuna pressure, tunapunguza pressure kidogo. Kidogo nje. Kidogo, kidogo. Hapo hapo. Kidogo. Hapa kidogo nje. Hapo hapo. Basi, hapo hapo. Tulia. Wapi pameingia ndani? Hapa, hapa, hapa. Hapa kidogo. Hapa kidogo. Hapo kidogo tu. Nje kasi. Ngoja, ngoja. Hauchomoki huo. Hautoki mkono. Hautoki. Ngoja nikuungie wa kwangu ongezee. Mimi nataka usiunge. Alafu mkono wa nani mfupi nimpe wa kwangu aongezee. Uko mpe mkono, mpe mkono. Mpe mkono, mpe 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 mpe. Mpe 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 mpe.
Jenga taifa letu. Jenga ilizaliwa zamani mama. Jenga enzi ya ukoloni mama. Jenga usinione mdogo mama. Jenga nilizaliwa zamani mama. Jenga enzi ya ukoloni mama.
Tulikuwa tumebaki watu 21, lakini nimepata bahati ya kubaki kwenye 16 bora.
Njoni nyinyi na wasubiri hapa.
Najiuliza toka juzi ni nini ambacho kimenifanya nimebaki, sijapata jibu. Aidha utendaji kazi wangu au yani hata sielewi. Najiuliza maswali mengi sielewi.
Ili jua likiwaka basi angalau mpaka saa ngapi? Saa 7, saa 8 ndio jua ndo kitalu kinaanza kukauka.
Haina shida, lakini ache hivyo hivyo. Shida si tupate usawa tu. Gonga na hiyo. Gonga na hiyo huko. Yeah. Yeah. Round imekaja ka. Pembeni na si mraba huo? Eh. Umekaje? Hii ni slope ya udongo tu. Yaani sisi tusifuate huku sawa? Hii ni slope ya udongo tu itatupoteza sisi. Yaani sisi tunaenda na vipi? Na vipimo.
Mbona una nani? Unajitengeneza kila
Madaito. Niambie.
Wataka kula nini leo?
Leo sijui nipikie chips, tupike chips mama.
Kitu ambacho nakifikiri kimenifanya nibaki 16 bora, kwanza mimi naamini katika Mungu. Naamini katika Mungu kwa maana ipi? Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Kuwepo hapa siwezi jua yeye amepanga nini, ama kutoka kwangu Mungu yeye angekuwa amepanga nini. Kwa mimi naamini Moja kwa moja Mwenyezi Mungu ndiye amebakisha yeye pekee. Lakini kitu cha pili ni juhudi yangu binafsi. Juhudi yangu binafsi inaonekana kama nafanya kitu fulani. Lakini cha tatu na cha mwisho ni watu wa nje ambao wananiangalia. Aidha nilikuwa nimeingia mle lakini nilitolewa. Kwa na washabiki pia ama wana East Africa wanaweza wakawa kwa namna moja ama nyingine wamenirudisha, kwa sababu nimewahi kuingia katika kizimba na kurudi kijijini.
Oya. Nini? Tupa inahitajika ni tupa familia, si ndio? Wewe aliyekwambia tupa kijiji nani? Unajua nilikuitoa hii tupa wewe? Usiniambie tupa inahitajika. Sema naomba niazime tupa. Jiambie ni tupa ya kijiji ile. Kijiji kimenunua tupa. Mimi katika pita pita zangu sasa ninaelewa naonea mama anaenda kuitupia chooni. Mimi katika pita pita zangu nimeiokota ile tupa. Ah, sio humu wewe, unajua nikoiokota. Kule kule juu. Ipo huko unaitaka? 200. Nani anayetaka? Sasa unataka umekaa huko nikuletee? Acha dharau blaza, kwa sababu rahisi. Basi kaa kama itakufuata hapo ulipo. Kaa chini.
Nimejibu bado babu amesema zitakuja.
Jamani, mbegu mmeshapata? Familia sitakuja.
Nimejibu swali nililoambiwa kwamba tumeandikisha hatujapata. Nikasema uliopo sasa ni upendo.
Kile ambacho naweza kusema chenye nakifikiria kwa akili yangu, labda good behavior, tabia nzuri, hardworking, maybe ukakamavu wa kuongea na watu. As in vile tuko kwa hii village, tuko taifa tofauti tofauti, so kuongea na watu pia ni kuzuri, as in sio mambo ya kugombana ama kupeana mawazo na kurekebisha na tabia.
Umewahi kufika. Oh. Wewe miti itatosha kweli?
Aje sasa tupime faster basi.
Tupate ngapi tulisema 9?
Nice.
Tupate 9. Kuna huyu mtu anakuja nao mama huyu. Ai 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 ai. Pima huu hapa. Wenye panda huu. Tupate 8, tupate 9 huu hapa.
Mpaka hapo 8.
Na 8 na kidogo. Yaani kama ikikataa yote, sisi tunaweka 8 ili 7 ibakie juu, alafu huku tunashusha tunaweka 5.5. Tujadiliane tuone hapa inatosha hivi, tupime tujue hadi hapa ngapi.
Cause maana ile idea, unaona ile idea yenu, yani nani meza iwe hivi.
Inatosha?
Safi.
Hapa mama.
Cause jiko inakuwa iko kule huko. Hapo iko sawa.
Kwa upeo wangu mimi nafikiri sababu ambazo zimefanya niweze kuingia 16 bora, no, kwanza kabisa ni kuweza kuishi na watu vizuri. Unajua hapa sisi tuko East Africa. Tuko watu wa nchi tofauti tofauti, wapo hapa wa Kenya, wapo Waganda, wapo wa Rwanda, wapo wa Burundi pamoja na Watanzania kutoka mikoa tofauti. Jinsi unavyoweza kuishi na watu na kuweza kuongea na watu vizuri, hata siku ya nomination mtu kwenda kukutaja pale anakusahau. Anaona kwa nini huyu ni mtaji? Kazi mtu anafanya, anaongea na watu vizuri, kwa nini ni mtaji? Anaona haina sababu kubwa ya kumtaja kwa sababu tayari anaishi na watu vizuri na kazi anafanya. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ambalo limeweza kunifikisha hapa ni kwa sababu nimeweza kufuata yale masharti yote ambayo tuliwekewa awali wakati tunaingia Maisha Plus na Babu. Yale masharti yote nimeweza kuyafuata, na ndio maana hata siku moja sikuwahi kuingia kwenye kikaango, nimaanishe hivyo. Lakini pia vile vile kama nilivyokuwa nimezungumza awali, ni juu ya kuweza kukaa na watu vizuri, lakini pia kuweza kuwaelimisha wengine.
Ambao wana udongo wa mfinyanzi watanufaika
Lakini pia udongo ukichanganya na kinyesi cha wanyama kama cha ng'ombe kipya kama tulivyofanya inalipa.
na kamchanga kidogo.
Lakini hii elimu naona ingerudishwa mashuleni, wakina mama wapewe nafasi ya kwenda kufundisha kwa vipindi maalum
Si ndio pale jana nasema tungalikuwa na sauti ya kusikika. Viongozi wetu watusikie. Elimu ingalirudishwa kwa kweli.
shuleni primary, shule za msingi.
Kwanza shule za msingi hata sekondari hata chuo vyuo vikuu.
Manake hii tu ndio nguvu zako ndio kwanza ndio mtaji, Nguvu ndio mtaji.
Niongeze udongo. Udongo kama huyu tumemaliza.
Unajua ukishaweza kujitegemea tu basi kila kitu utakuwa nacho. Na kujitegemea kwako ni kilimo, uende shambani. Ukalime upate uvune.
Naomba nguo moja ambayo ya kushindia.
Nguo?
Naenda kukata maji na nikikata miti.
Haya, ngoja nikupe mama. Utanisubiri ninayo kidogo. Haya. Tutafute na hii usafi kama nilivyonao hapa, si heshima nimeitendea hii sufuria. Sawa? Tuwe na vibobo vya maji vya kunawia ili kupunguza kuambukizana magonjwa.
Panga yangu sijui nani amelipeleka. Njoo uchukue hili tu.
Akuvalishe. Alafu ndo msemaji sana. Ili ukisema mambo hayo.
Danny Boy Bungo mwaka huu utanenepa. Unajua zamani tunakula hivi tu, mkaribishe mtu karibu tule. Mkaribishe mtu.
Yeye mwenyewe ajikaribishe.
Zamani sisi hapa mtu kumpa chakula mpaka aimbe nyimbo ya taifa. Ukiwa na huu wali nitaje.
Mabata,
Nakumbuka nilimwimbishaga na nini? Kijiko kama hiki. Nyimbo za Burundi, akaniimbia hadi kanitangaze, akaniimbia nini? Kijiko kimoja.
mabata, twende mabata madogo madogo yana okay.
Mdogo.
Ah, hii dunia hii. Ah, utahadisia kweli.
Ila unajua sasa hivi natusaidia kwa kweli. Yaani sasa hivi hata ukifanya kazi unafanya kazi lakini unajua uhakika wa kula upo. Kama unafanya kazi ujue
Ndio maana hadi nakwambia hakuna kitu kizuri kama una uhakika wa kula.
Kisha hiyo ya hiyo sufuria nyingine. Hapa si tunafanya tu kinini kimazoezi, lakini vifaa tuna. Lakini unatakiwa utumie rasilimali zilizokuzunguka uweze kufanikisha shughuli yako. Hii haihitaji mkuu wa mkoa. Hii haihitaji kabisa, ni wewe mwenyewe. Sawa Dani?
Ndio.
Alafu huu moto unaoingia hapa kwa kasi unaenda kuingia kote kote.
Kote kote.
Moshi unatoka.
Hapa tujapaweka njia ile njia umeniambia.
Yeah, hapo umegundua somo ulilipata vizuri. Haya, kwa hiyo hii tena unakwenda unazunguka, unazunguka.
Hii ndio njia hii.
Hii njia ambayo sasa hapa hii njia si tutajaza udongo mpaka hapa hivi.
Hii hapa hii.
Yaani hii njia inaleta hapa hivi kupokea udongo huu moshi hapa.
Mwisho hapo
Kwa hiyo huu moshi unaungana kutoka kwenye ile pipe. Na unapotoka unavuta moshi moto kule.
Moshi
Moshi wote unapita kwenye njia hii.
moja.
Mimi hivi nacheza mpira. Nimetravel kwa countries nyingi kuliko wenzangu. Nilienda Peru, nilienda Spain, Denmark na Kenya. Kwa nini countries za Afrika nilienda Kenya, Cameroon, Nigeria, Sudan na Tanzania, na of recently tulitoka Egypt. Nadhani hii naona ni unique, hii ni unique kutoka nani, ni something very unique kutoka kwangu. Haya, kingine namna ya kazi. Kuna ile nani, ile kuna proverb inasemekana kama power without control is nothing. Ukifanya, kuna mtu anafanya kazi na nguvu lakini haelewi nini anafanya. Ni bora unafanya kazi nani, kama unafanya kazi na akili unaelewa nini unafanya.
Kwa leo basi hapa nimekutana na raia mmoja wa kutokea Rwanda. Yeye atazungumza machache kuhusiana na nchi yake ya Rwanda, lakini pia kuweza kutuambia anajisikiaje nchi yake ya Rwanda kuwa na wawakilishi katika mashindano ya Maisha Plus. Brother, habari yako?
Salama, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Habari za kazi?
Nzuri tana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Nepo.
Nepo. Nepo, unaweza ukajitambulisha kwa mtazamaji ajue kwamba kwanza wewe unatokea Rwanda sehemu gani?
Mimi natokea Rwanda, sehemu moja inaitwa mkoa wa Ngoma East, ni mashariki mwa Rwanda. Sehemu moja inaitwa Kibungo, ndo nyumbani kwetu pale.
Unajisikiaje kwanza nchi yako ya Rwanda kuwa na wawakilishi katika mashindano ya Maisha Plus Rekebisha?
Kweli nimefurahi sana kwa sababu ilivyokuwa inakuwa miaka iliyopita Wanyarwanda walikuwa hawashiriki. Sasa hivi wameshiriki, nimefurahi sana kwa kweli, na mimi nawapa big up sana. Maisha Plus nimeipenda sana.
Kwa mtazamo wako ama kwa fikra zako, unaweza ukatuambia Maisha Plus ina maana gani kwa uelewa wako?
Maisha Plus yani naona kwamba ni maisha alafu naiongeza, ina maana kwamba kwa mfano Maisha Plus jinsi wanavyokuwa ni maisha ambayo watu wamekuwa maisha tofauti, lakini maisha wanaoenda kuishi pale ni tofauti, kana kwamba yani ile wanajifunza mambo mengine zaidi. Kwa hiyo Maisha Plus ni maisha na nyongeza kana kwamba inafundisha kuishi katika maisha yoyote yale. Unajua pale unafundisha kitu cha ukakamavu. Yeah.
Kutoka Rwanda kulikuwa kuna wawakilishi watatu, ambapo tunamzungumzia Ngabonziza Khalid pamoja na Ngabonziza Daniel pamoja na Uwamahoro Fatima, ambapo kwa hivi sasa katika kijiji cha Maisha Plus amebakia Ngabonziza Daniel peke yake. Captain Phillips pamoja na Uwamahoro wao wameshatoka. Unajisikiaje kusikia kwamba washiriki wawili kutoka Rwanda wametolewa katika mashindano, amebakia mmoja? Je, unahisi ushindi utaenda Rwanda?
Ya, inawezekana. Hata hivyo ninaumia kwa sababu ametoka wawili amebaki mmoja. Mimi nilikuwa natamani kwamba hata watatu wote wangebaki ndani mpaka final. Lakini amebaki huyo mmoja, nampa, najua kwamba atafanya vizuri. Inawezekana kwamba Maisha Plus ikaenda Rwanda.
Okay. Na sasa hivi kutoka kule Rwanda wanakutazama kupitia kipindi hiki hapa cha Maisha Plus. Unawaambia nini vijana ambao wao hawakuweza kujitokeza katika mchakato wa kuweza kutaka kushiriki katika mashindano haya ya Maisha Plus?
Nawatakia kwamba na wenyewe mwaka ujao, miaka mingine inayokuja, ili kwamba nao washiriki, kwa sababu ni kitu kizuri sana, kinafundisha mambo mazuri.
Haya, tayari ameshabadilika na yeye tayari ameshakuwa mwana Maisha Plus Rekebisha 2014. Tupe ya kwako machache, mimi niendelee na safari zangu.
Kwa kweli mimi nawatakia kila laheri wale wote walioshiriki katika Maisha Plus. Nawatakia Ngabonziza, nataka afaulu, yani achukue Maisha Plus 2014. Namtakia kila laheri mdogo wangu.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bi mkubwa, habari yako?
Nzuri, nsafi.
Wajionaje na hali? Maisha Plus oye.
Ah, sawa, oye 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 oye.
Hebu niambie nini maana ya Maisha Plus kwa jinsi ambavyo unaelewa?
Nini maana Maisha Plus? Nakumbuka kumbukumbu zangu, yani Maisha Plus mtu ambaye anafanya kazi kwa kujitegemea, mhangaikaji.
Haya, na wewe mama unasema Maisha Plus ni nini?
Maisha Plus ni mhangaikaji, mvuja jasho.
Vuja jasho ndo Maisha Plus. Hizo ndo maana ambazo nazipata kutoka huku maeneo ya Tegeta, kwa wakazi tofauti tofauti ambao nimeweza kukutana nao. Wanakuambia Maisha Plus ni maisha ya uhangaikaji, maisha ya kujituma, maisha ya design hizo. Hii hapa ni Maisha Plus 2014, Maisha Plus Rekebisha. Lakini kwa hivi sasa kuna wakina mama shujaa ambao wameingia katika kijiji cha Maisha Plus kuweza kuishi na vijana. Hebu niambie wewe kwa mtazamo wako ama kwa fikra zako unavyoelewa wewe, unaposikia neno Maisha Plus unaelewa nini?
Maisha Plus, cha kwanza msimamo. Hasa ukiwa kama mtoto wa kiume au wa kike, cha kwanza ujijengee msimamo, maisha yako yanaweza kuwa ni mazuri japo ni ya hali ya chini.
Hebu niambie, unayafahamu mashindano ya Maisha Plus?
Na nayafuatilia lakini sio kwa sana.
Sio kwa sana. Hebu nieleze pale kidogo ambako unapafahamu.
Nimepapenda pale ulipotembea kwenye kamba.
Pale walipotembea kwenye kamba. Okay. Na je,
Kuna kitu ambacho pale nilikuwa nakifanya kipindi fulani. Kwa hiyo nilipenda sana ile. Yaani nilipenda ile issue.
okay. Na kuna mshiriki gani ambaye labda wewe anakuvutia, labda yupo kijijini ama alishatoka katika mashindano?
Yaani kati ya majina siwafahamu, lakini kati ya wale wa kwanza ndio bana nilimpenda sana.
Wa kwanza alopita kwenye kamba.
Aliyepita kwenye kamba.
Aha, mtu wa kwanza kabisa ambaye alianza kupita kwenye kamba yeye ndo anayemfagia.
Jina simfahamu ila ndo nimempenda sana.
Okay. Unaposikia mama shujaa wa chakula unaelewa nini?
Yaani mimi ninavyoelewa mama shujaa wa chakula ni mama ambayo ni shujaa ambayo anaweza yani tuseme kusema ni Ni kuweza kumiliki chakula, yani kuweza kusindika chakula na kuweza kufanya mauzo labda baadaye iweze kumsaidia katika maisha yake ya baadaye.
Okay. Huyu kaka amenijibu swali langu vizuri kabisa, ikiwa ni mtu ambaye halikuwa haelewi chochote kuhusiana na Mama Shujaa wa Chakula. Nitakupatia zawadi. Unataka zawadi? Unataka?
Mimi yoyote utakaonipa zawadi.
Ah, nitagaili.
Usigaili bwana.
Ngoja nimpatie zawadi kwa sababu amejibu kadri vile ambavyo ameweza na majibu yake yameniridhisha mimi kama mimi. Na pia ukinijibu vizuri, majibu yako yakiniridhisha, mimi nagawa zawadi tu, nazo nyingi sana. Kule sasa wakuone jinsi gani umeng'aa, jinsi gani ulivyotokelezea. Safi kabisa. Mambo ndio yanaenda namna hiyo. Ukifuatana na mimi, ukinijibu vizuri maswali yangu ambayo mimi nauliza, basi zawadi ndo kama hivyo zinakuja tu kwako. Kaka, wajisikiaje kupata zawadi ya Maisha Plus?
Wala sikutegemea, nasikia furaha sana.
Na kuweza kuzungumza na wewe, na siku ya leo nipo maeneo ya Tegeta na huku nimekuja kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao nitabahatika kukutana nao katika mizunguko yangu. Kama jinsi ambavyo unajua, mimi sinaga makazi maalum, mimi popote kambi, popote nipo, kama jua kama mvua, au sio? Naitwa Mama Kevin, nita Bernie Kikimiro, nitakuwa pamoja na wewe kuweza kukujulisha yale yaliyojiri katika mitaa tofauti tofauti na watu wanaizungumzia vipi Maisha Plus. Na ukizingatia kwa hivi sasa wakina Mama Shujaa tayari wameshaingia katika kijiji cha Maisha Plus, tayari kabisa wameshaanza maisha na vijana wa Maisha Plus kama jinsi ambavyo unaona. Hivyo basi kuweza kumpigia kura mshiriki ambao unataka anyanyuke na kitita cha shilingi milioni 25 kwa upande wa vijana. Piga kura kadri uwezavyo, lakini kila kura moja ndani ya lisali moja. Ukipiga zaidi ya hapo ndani ya lisali moja, ina maana kwamba itahesabika ni kura moja. Na kwa kina Mama Shujaa ni hivyo hivyo. Piga kura kwa mwanamama ambaye unataka aondoke na vifaa vya kilimo vya mamilioni ya pesa, lakini pia pigie kura mshiriki ambaye unataka aibuke na kitita cha shilingi milioni 25. Iko hivyo, niko mtaani nazungumza na watu.
Maisha Plus rekebisha.
Asanteni, bye.
Wanakijiji, habari za kutwa. Asante sana. Katika kijiji hichi kila siku, kila wiki, kila wakati tunapata wataalamu wa aina tofauti kuja kutuelimisha moja baada ya lingine. Na ndio maana huwa nasema sisi tuliokuwepo hapa wote ni kioo cha jamii, kwa sababu mengi tunayapata, wengine huwa hawayapati nje. Sasa sisi tunapoyapata hapa tunatakiwa tukaisaidie jamii kuambia moja, mbili, tatu, kile ambacho wao walikuwa hawakijui, labda hata sisi tuliokuwa nje tulikuwa hatukifahamu, lakini tumeingia hapa tumekifahamu, tunaenda kuwapelekea wengine. Na waona mbele ni wataalamu wa haki, wamekuja hapa kutaka kutuambia tujue haki zetu za msingi.
Sisi ofisi zetu ziko Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi katika mikoani, niseme karibu mikoa yote ya Tanzania kasoro hii mipya iliyoanzishwa siku za karibuni. Na kazi zetu kubwa, tunatoa msaada na ushauri wa kisheria kwa wanawake na watoto. Na tunasema hivi kwa wanawake na watoto, sio kwamba tumewatenga akina baba. Wakina baba nao tunawapaga msaada au ushauri, sana sana ni ushauri. Msaada ni unakuwa kwa kina mama zaidi, ambapo kwamba tutampokea yule mama na kumhudumia ipasavyo. Kama swala lake litahitaji mpaka kufika mahakamani tutalifikisha. Ila kwa baba tunaishia tu kwenye msaada wa kisheria. Na pia kutoa huu msaada wa sheria tunatoa katika hizo ofisi zetu mbalimbali, na pia tunatoa huo msaada au ushauri wa kisheria kwa njia ya simu. Namba zetu za simu ni hii hapa, unapiga, ni namba ya bure, ambapo kutakuwa na mwanasheria ambaye anapokea hiyo simu na unamuuliza swali lolote, unamueleza swala lako lolote na anakusaidia. Mbali na hilo, pia tuna kazi nyingine ambazo tunazifanya ni kuelimisha jamii kuhusiana na haki za wanawake na watoto, na elimu hii tunaitoa kwa njia mbalimbali. Tuna vipindi vya redio, tukipata nafasi ya kupata vipindi vya television tunafanya, lakini sana sana tunafanyaga mafunzo kwa wadau mbalimbali, ikiwemo tuna polisi, tunatoa mafunzo kwa afisa watendaji, afisa wa vijiji na watu wengine kwa ujumla.
Tumekuja hapa kuzungumza nanyi juu ya mambo ya haki na sheria kwa ujumla. Sawa jamani? Tutataka tuzungumze nanyi juu ya haki na masuala mazima ya sheria ya ndoa. Sawa? Kuna waliooa na kuolewa humu ndani? Si mna familia? Si mna watoto? Si vijana kuna wengine mna wachumba? Si ndio? Mnatarajia kuoa? Na wasichana kuolewa? Kwa hiyo tutataka tuzungumze mambo haya kwanza. Tuzungumze kwa kina juu ya mambo ya ndoa, na wale ambao wanakwenda kwenye ndoa waanze kufikiria kwamba je, huko unako kwenda kukoje? Lakini pia tutazungumza kwamba sheria nyingine, mambo ya mirathi. Mirathi mnaielewa? Mirathi tutazungumzia mambo kidogo, tutaingia mambo pia ya wosia, lakini mambo ya kurithi haya yakoje? Tamaduni zetu za Kiafrika na maisha yetu ya Kitanzania zinaruhusu? Hapa tunaambiwa tuko kutoka nchi mbalimbali, si ndio? Sasa wenzetu kule Kenya hali inakuwaje? Burundi inakuwaje? Si Afrika Mashariki tuko hapa? Sasa kujua mambo haya yakoje, lakini tutazungumzia kwa kina mambo ya mirathi, hasa hasa yanavyomgusa mwanamke na swala zima la urithi inavyokuwa. Kwanza kabisa tutawapa maswali au mazoezi madogo ya kupima uelewa wa haya mambo na tunavyoelewa tu jinsi tunavyoelewa. Sawa? Tutakwenda kwenye vikundi. Tukitoka huko tutakuja kwenye kuwasilisha yale ambayo mmefanya nini? Mmeyajibu kwenye vikundi vyenu. Sawa? Mkishatoka huko tutakuwa na mjadala pamoja kama hivi tulivyo, mara baada ya kila kundi kuwasilisha tutakuwa tuna mjadala pamoja. Kwenye mjadala pamoja ndio sasa tutaanza kuangalia hayo mambo ambayo tumeyajadili na uhalisia wake kwenye sheria ukoje.
Maisha Plus. Ya, kwa majina naitwa Mboni Mpae Ntionza Nkoronko, na tulipewa swali ili hapa, swali namba 1, na grupu letu tulipa jina la grupu namba 1. Naomba nisome swali kwa haraka haraka. Anasema hivi: Mzee Fahari ni tajiri sana katika kijiji cha Mamboleo na ana wake wengi aliowapata kwa taratibu za kimila na pia kwa kutumia fedha zake. Alifanikiwa kumshawishi Msiga ambaye ni mke wa Matuli na akamuoa kwa taratibu za kimila. Wakati ambapo Msiga ni mke wa Matuli waliyefunga naye ndoa katika kanisa la Haleluya hapo kijijini miaka 3 iliyopita. Wakati Matuli anafuatilia suala hili, aliambiwa na mama yake kuwa huyo mzee Fahari ni babu wa Msiga wa damu, maana ni baba mdogo wa mama yake Msiga. Matuli amemfuatilia mke wake, lakini mzee Fahari amemwambia asahau kabisa habari za Msiga, maana anafaidi maisha katika ndoa yake mpya. Maswali: je, unadhani hiyo ndoa ya mzee Fahari na Msiga ni halali? Je, na kama ni halali ama si halali, kwa nini? Je, nini kinaweza kufanyika?
Ndoa ya mzee Fahari na Msiga si halali. Kitu kinachofanya tuseme kwamba ndoa ya mzee Fahari na Msiga si halali ni kwa sababu Msiga alikuwa tayari ameshaolewa miaka 3 iliyopita na Batuli. Kosa uwezi mke wa mtu akawa ameshaolewa afu tena ukaja ukamuoa akaendelea kuwa mke wako halali. Alioa mke wa mtu ambaye ni ndugu yake wa damu. Nakumbuka wakati ameenda kulalamika kwa mama yake mzazi Matuli, aliambiwa na mama yake kwamba mzee Msiga ni ndugu kabisa wa damu wa Msiga ambaye alikuwa ni babu yake. Pointi ya 4, tamaa iliwaponza. Hii tamaa imegawanyika sehemu mbili. Tukianzia kwa upande wa mzee Fahari mwenyewe, ni kwamba mzee Fahari yeye kama yeye alikuwa anatumia pesa zake, kwa alikuwa hariziki, yani hariziki na wanawake. Kwa sababu tamaa ukishindwa kuizuia yeye mwenyewe inakuwaga haina mipaka. Unaweza kuwa hata wanawake 100 na ukaendelea kuoa tu. Kwa hiyo cha msingi alitakiwa azingatie mila na miiko na pesa isimpe kiburi cha kufanya yote hayo.
Mapendekezo yetu sisi kama wanagrupu, elimu itolewe juu ya masuala ya ndoa. Yaani kabla ya watu kuingia kwenye ndoa, basi wapate elimu kuhusu masuala ya ndoa. Pendekezo la pili, sheria itungwe ya kuondoa ukatili wa masuala ya ndoa na kuweka usawa katika jamii. Yaani sheria hii kwa mzee Fahari nafikiri hamna sheria yoyote iliyombana. Ndio maana alikuwa akijisikia anafanya lolote. Kwa kama sheria itatungwa, watu kama kina mzee Fahari kwenye jamii hatutakuwa nao tena. Na nafikiri Matuli alinyang'anywa mke kwa sababu hakuna usawa wa maskini na tajiri. Kama kutakuwepo na sheria inayowabana kila mwanajamii bila kuzingatia tajiri au maskini, nafikiri haya yote hayatakuwepo tena.
Ukishafunga ndoa ya kwanza, mfano ndoa ya kanisa, sawa, alafu baada ya miaka miwili unaenda kuoa, unamwacha mkeo, unaenda kuoa mwanamke mwingine, ile ndoa tukaoa ya pili sio nini? Kwa hiyo mzee Fahari alivyoenda kumuoa Msiga, tayari Msiga alikuwa amekwisha kuwa na nani? Na ndoa yake nyingine. Kwa hiyo kuwa na ndoa ya kwanza kuna halalisha au kuna batilisha ndoa ya pili. Sawa? Kwa hiyo muone haya maeneo mawili kwamba ndoa pamoja na kwamba inakusudia kuishi maisha yenu yote kwa pamoja, lakini kunapokuwa na mchanganyiko namna hiyo, tunaangalia ndoa ipi imeanza. Sawa? Kwa hiyo kama ndoa ya kwanza ikishaanza, huwezi kufunga ndoa ya pili. Huyu mzee mume wa mzee Matuli ambaye ni mume wa Msiga anaweza kaenda mahakamani akafungua shauri mahakamani, hasa mahakama kuu, kwenda kupinga uhalali wa ndoa ya nani, ya mzee Fahari na Msiga. Kwa kunapokuwa na ndoa mbili zinapishana na ndoa ya kwanza ni halali, basi muhusika wa ndoa ya kwanza halali aende mahakamani akapinge kwamba hii ndoa sio halali, ndoa halali ni hii, hivyo basi naomba mke wangu arudishwe. Tuko pamoja? Na kitendo cha kufanya hivyo pamoja na kwamba amefunga ndoa ni uzinzi kwenye ndoa. Sawa? Kwa hiyo Msiga anafanya kosa jingine la kutembea nje ya ndoa yake, kwa lugha nyingine amechepuka. Si ndio? Siku hizi kuna lugha ya michepuko. Kwa hiyo amechepuka. Ameenda kuoa na bwana mwingine huko ana ndoa yake, kwa hiyo amezini nje ya ndoa, hivyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo bwana mume wake Msiga anaweza kafungua shauri mahakamani, shauri la uzinzi, na akaomba kupata fidia kutoka mahakamani kwamba huyu ambaye ametembea na mume wangu na mke wangu anifidia, atalipe fidia kwa uhuni au uzinzi aliofanya.
Swali letu linasema hivi: Bwana Musa ni mfanyabiashara maarufu wilaya ya Bagamoyo. Musa na mkewe Bi Amina pamoja na mafanikio yao kifedha. Bwana Musa haamini mwanamke ni ndugu wa muda tu, eti kwa vile kuachana naye ni muda wowote. Kwa hiyo hapaswi kujua mambo yake, masuala ya fedha na maendeleo. Msimamo huo wa kifikra alioupata kutoka kwa marafiki zake na wakamshauri afungue akaunti tatu za siri, akiacha moja tu ambayo mkewe ndiyo alikuwa akiifahamu. Pia alijenga hoteli mjini Dar es Salaam bila ya mkewe kufahamu. Siku moja majira ya saa 9 usiku, Bwana Musa alirudi, alipata ajali na kufariki pale pale. Maswali yanabaki. Ni mambo gani kuhusu mirathi yamejitokeza katika kisa hicho? Hilo ni swali namba 1. Swali namba 2. Je, unaweza kutaja umuhimu wa wosia? Kwanza kabisa, kupotea kwa mali bila familia kujua, haki ya kurithi mali imepotea. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza ambayo tumeona tumeweza kuibaini katika swali katika mirathi ili limeweza kujitokeza. Lakini pia katika swali letu kama nilivyokuwa nasema, mambo gani kuhusu mirathi yamejitokeza, tumeweza kuona kwamba usiri wa baba umekuwa kikwazo katika familia kupata haki za msingi za umiliki wa mali. Baada ya Bwana Musa kufariki, mali mke wake, baadhi ya mali hakujua ziko wapi. Huenda Bwana Musa alipofariki, asilimia kubwa ya pesa zake labda alikuwa ameweka kwenye akaunti zingine kwa sababu ya usiri aliosikiza kwa marafiki. Kwa hiyo mke wake anabaki katika utata kama tulivyoongea mara ya kwanza. Kwa hiyo Anakumbwa na janga la umaskini, kipato cha familia kinashuka, kwa hiyo anapoteza dira. Katika kisa chetu tulichokisoma tumegundua kwamba umuhimu wa wosia kwanza ni kuondoa utata. Kama Bwana Musa angeweza kuacha wosia mzuri kwa mke wake, jamii nzima ingeondolewa na utata wa mali alizoziacha, kwa sababu alikuwa ana mali, alikuwa na pesa. Kwa hiyo angeondoa utata katika jamii. Lakini pia umuhimu wa wosia kuna kuondoa chuki na fitna. Tunajua mtu anapofariki anaacha mali, pengine anaweza kuwa na mali, ana majumba. Kwa hiyo mtu anapofariki akaacha zile mali, familia inahitaji kurithi. Kuna ndugu wengine kutokana na mila na desturi za baadhi ya jamii wanakuwa wanaingilia katika familia, wanataka kurithi mali. Kwa hiyo kutokana na wosia tunasema kwamba kuna kuondoa chuki na fitna. Wosia ina umuhimu wa kuhakikisha usalama wa mali. Kama Bwana Musa tulivyosoma katika kisa chetu, baada ya kusikiliza ushauri wa marafiki aliweza kujenga hoteli Dar es Salaam bila mke wake kujua. Lakini alipofariki mke wake hakujua kama ana hoteli wapi Dar es Salaam. Sasa tukirudi katika umuhimu wa wosia kwamba kuhakikisha usalama wa mali, ina maana ile hoteli aliyoiacha bila mke wake kuijua, tayari ndugu katika familia hawalijui hilo. Kwa hiyo mali imepotea.
Yule baba ameficha mali. Sasa hivi mke wake hatojua kwamba baba alikuwa na mali. Lakini sasa cha msingi pale ambapo mlitakiwa kuelezea kingine, mlitakiwa kusema kwamba kuwe na utaratibu kwamba yule mama sasa afanyeje. Ingawa ndio mali hazijulikani, lakini pia inabidi afungue mirathi katika mahakama. Kwa sababu ni lazima iwapo mtu anapofariki ili mali zake ziweze kugaiwa kihalali na ni kisheria, lazima ili swala liende mahakamani. Na mirathi mlielezea vizuri kwamba mirathi ni ule utaratibu wa kugawa, ni utaratibu wa kugawa mali za marehemu. Lakini katika hii mirathi kuna niseme mchakato wa kupitia. Kwa hiyo kama hapo mama pale anachotakiwa kufanya, kama baba hajaacha wosia, ni lazima aitishe kikao cha ndugu ili waweze kumteua msimamizi wa mirathi. Na msimamizi wa mirathi, jamani, hata huyu mama anaweza kuwa msimamizi wa mirathi, sio tu awe mwanaume au lazima awe ndugu wa mume. Hata huyu mke anaweza kuwa msimamizi wa mirathi. Akishatoka kikao cha ndugu kikishatoka hapo, wanaenda sasa kwanza wawe na kile cheti cha kifo cha baba, ili waweze sasa kuchukua hicho cheti cha kifo pamoja na ile niseme muktasari wa kikao kile kilichoongelewa pale kwenye kikao cha ndugu, ambapo walimteua msimamizi wa mirathi. Yule ambaye aliteuliwa inabidi aende mahakamani aweze kwenda kulifungua hilo shauri, na kwenye lile shauri atakachofungua yeye, kazi yake kubwa itakuwa ni kwamba kwenda kuiomba mahakama kusema huyu mtu amefariki, hatupo naye tena, alikuwa na mali kadhaa hizi hapa na alikuwa na warithi kadhaa hizi hapa, tunaomba mahakama inithibitishe mimi msimamizi wa mirathi, niwe msimamizi wa huyu marehemu aliofariki, ili niweze kugawa mali kisheria na kwa warithi halali. Na pia kitu kingine nachopenda pia kusisitizia, yule msimamizi wa mirathi kama ni ndugu wa marehemu, kama si mke, yeye sio mrithi. Sawa? Tunaonaga kwamba wapo watu wengi wanapendaga kwao kujiona kama na wao ni warithi, lakini warithi halali mara nyingi inakuwa ni familia, na iwapo kama hiyo familia itakuwa haina watoto, basi kuna wazazi wa marehemu nao wanaweza wakafikiriwa. Kama wazazi hamna, hata ndugu wa marehemu hapo napo wanaweza kufikiriwa.
Swali letu linasema Batuli amekuwa akiishi na Sufiani kwa muda wa miaka 12 kama mke na mume. Kwa miaka yote hiyo walijaliwa kuwa na watoto wa kike watatu. Katika muda huo pia wenyewe wameweza kuchuma mali nyingi ambazo baadhi yake ilikuwa ni nyumba, mashamba na gari aina ya Land Rover. Ndugu wa Sufiani wamemshauri Sufiani aachane na Batuli kwa vile hajafunga ndoa na pia mwenyewe amezaa watoto wa kike, jambo ambalo litamkosesha mrithi. Sufiani ameanza ugomvi na amemfukuza Batuli na watoto wake wameondoka na kurudi makwao. Swali linakuja, natakiwa tumshauri Batuli kuhusu hatma ya tatizo hili, kwamba tunahitaji Batuli apate haki zake kutokana na tatizo hili ambalo ameweza kulipata kwa mke wake.
Katika kundi letu tumegundua kwamba katika swala zima la Batuli na Sufiani kimejitokeza kitu kinachoitwa mirathi. Cha kwanza hicho. Cha pili, tumegundua kuna matatizo ya ndoa katika familia ile ya Sufiani na Batuli. Tatu, tumegundua mtoto wa kike hasaminiki katika jamii na koo za Kiafrika zinazotuzunguka za kila siku. Namba 4, tumeona mtoto wa kiume anathaminiwa zaidi na wanaukoo katika jamii inayomzunguka. Namba 5, elimu ya uelewa kwa Sufiani ni duni, hajisimamii kuiongoza familia yake. Alikuwa anashauriwa na wakaka zake lakini na wadada zake. Kwa hiyo akaona afukuze mke wake kwa sababu hajazaa mtoto wa kiume ambaye yeye alitambua kwamba ni mrisi wa ile familia, na akaona watoto wa kike hawana thamani ya kurisi mali waliochuma na mke wake ambaye ni Batuli. Haki za msingi tulizogundua kwa mke Batuli kwa Sufiani, tunaona Sufiani aliishi na Batuli kwa miaka 12 bila kuwa na ndoa ya kimila, ya kiserikali na ndoa ya kidini. Lakini sheria ya ndoa ya serikali ya Tanzania nadhani na nchi zingine zinazozunguka East Africa Community inatambua mwanaume yeyote wa serikali ya Tanzania au katika nchi 5 za Afrika Mashariki akiishi na mwanaume katika nyumba yake zaidi ya miezi 6, sheria inamlazimisha kutambua kuwa huyo ni tayari ni mke wake hata kama hawajafunga ndoa ya kimila, ya kiserikali, ya mkeka na ndoa ya kidini. Namba 2, Batuli anatakiwa kujitambua kuwa akiishi na mme ndani ya nyumba zaidi ya miezi 6 na akishiriki tendo la ndoa, huyo tayari ni mme wake kwa asilimia kubwa kabisa, tuseme 99, na anastahili kupata haki zote za msingi kindoa, hata mirasi ya familia ile. Tunaona namba 3, mtoto wa kike ana haki ya kurithi sehemu ya mali ya wazazi wake, yani mirasi, sawa na mtoto wa kiume. Watoto wote wana haki sawa. Tunagundua namba 4, sheria ya ndoa ya Tanzania inatakiwa iboreshwe. Tunaenda namba 5, Sufiani hakutambua kuwa ana jukumu la kuwalea watoto wake wa kike, hata kama ni watoto wa kike, na kuwatunza na kuwapa kila hitaji kama baba wa familia ya watoto wale watatu. Batuli anashauriwa kuwaona wazazi wa Sufiani kwa ushauri wa awali. Hawezi kuvuka kwenda mahakamani, polisi, pamoja na kwamba amefukuzwa, anapaswa arudi kwa wazazi wa Sufiani ili waweze kutatua migogoro yao ya ndoa iliyowakumba dhidi ya mashemeji na mawifi. Namba 2, Batuli anashauriwa kama tatizo la ile ukoo ule wa mwanaume kusuluhisha matatizo yake umeshindikana, Batuli anashauriwa kwenda kuwaona wazazi wake baada ya matatizo yake kushindikana kwa wazazi wa Sufiani. Wanaweza wakashea mawazo na kuwashauri watoto wakaishi katika familia iliyo bora. Namba 3, tunaona Batuli anashauriwa kwa msaada wa awali wa kisheria kama matatizo yake yatashindikana katika koo za Sufiani na yeye mwenyewe, aende ofisi ya ustawi wa jamii kwa hatua ya kwanza ya kisheria. Namba 4, tunaona tunamshauri kama matatizo yake yanashindikana ustawi wa jamii, hatua ya pili anaweza kwenda baraza la kata kutatua migogoro yake na Sufiani. Pia kwa ofisi za ushauri wa kisheria kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kiserikali yanayoshughulikia haki za ndoa. Tunaona namba 5, mwisho wa na mbadala zaidi ya yote ya kishindikana, anashauriwa kuchukua hatua za kisheria za kimahakama ili aweze kupata haki zake za msingi kama mke aliyeolewa zaidi ya ndoa ya miezi 6.
Mama ameongea hapa kwamba ukiwa na ndoa miezi 6, si ndio? Na ukafanya tendo la ndoa, 90% na ngapi? Huyu anakuwa ni mkeo halali, si ndio? Sivyo hivyo. Sawa? Ndio maana mjadala pamoja, sivyo hivyo. Sheria yetu ya mwaka 71 hii ya ndoa inazungumza kwamba hiyo mnayozungumzia hao hali ambayo alionayo mzee Batuli na Sufiani, walikaa kwa muda mrefu, miaka mingapi? 12. Wamekaa tu pamoja, wamezaa watoto, mwishoni ikaonekana kwamba hebu tumfukuze huyo mwanamke.
Aondoke na watoto wake. Haki yake Batuli iko wapi? Si ndio tunachoangalia kwenye kitu, si ndio? Kuna kitu kimeongezwa kwenye sheria yetu ya ndoa kwamba kuna dhana ya nini? Dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa ni kwamba pale mtu anapokaa na mwanamke kwa muda wa miaka 2 mfululizo, sio miezi 6, sawa? Miaka 2 mfululizo wanakaa kwenye nyumba moja, labda hiyo hapo nyuma yenu hapo, sawa? Na wanakijiji wote wanafahamu kwamba hao bwana ni mtu na nani na mke wake, na wamekaa kwa muda wa miaka 2 mfululizo wakiwa pamoja, wakichomoka kwenye hiyo nyumba na kuonekana huko nje kama ni mke na mume. Hiyo kisheria inatumika au inaitwa dhana ya nini? Ya ndoa. Lakini ni dhana inayokanushika. Unaweza kuikanusha kwamba japokuwa wanakaa wote wawili, lakini miaka 2 hawajatimiza. Anakuja miezi 2 anakaa, anaondoka. Baada ya miezi 3 mingine anakaa, anaondoka. Hiyo sio ndoa, sio dhana ya ndoa. Nataka mkae miaka 2 mfululizo. Sasa sheria imezungumza hivyo kwamba katika kukaa miaka 2 mfululizo unapata hadhi ya kuitwa mke na mume na ndoa kuanza kutambulika kisheria. Lakini kati yenu, katika mgomvi ukitokea, mume anaweza kasema kwamba mimi huyu mwanamke sijakaa naye miaka 2, nimekaa naye miezi 6. Na ikathibitika hivyo, hiyo ndoa unaweza ukaikanusha, hiyo dhana ukaikanusha kwamba sio miaka 2, miezi 6, hivyo inakuwa sio ndoa. Sasa ili upate kuitwa dhana ya ndoa, inabidi upate tamko la mahakama. Sawa? Ufungue shauri mahakamani, Mahakamani, aidha mahakama ya wilaya au mahakama ya mwanzo, mwishoni waseme kwamba maombi ulioleta haya na sababu ulizozileta, sasa tunatambua kwamba hii ni nini? Ni dhana ya ndoa. Na inapotambua kama ni dhana ya ndoa, inakuwa ni ndoa sawa sawa na ya kanisani, sawa sawa na ya msikitini, sawa sawa na ya kufunga kwa mkuu wa wilaya. Tuko pamoja au ndio tunaita ndoa ya kiserikali? Lakini hii dhana ya ndoa tunayozungumzia haina cheti. Ni ndoa ya kienyeji mno. Na shida yake hii ndoa, ukifa, baba akifa, mama akasema walikuwa mume wangu na hizi ni mali zangu, inaleta shida kidogo. Au baba kafa, au mama kafa, baba anabaki, anaweza kawa mwanamke mwingine bila shida yoyote. Kwa hiyo ni ndoa ambayo unakosa faida kuliko kuwa na ndoa halali. Batuli huyu kwa dhana ambayo imejionyesha, anaweza kufanya mambo kadhaa, mambo makubwa mawili. Kwanza aiombe mahakama. Sasa mahakamani ndio unaenda kuomba kwanza ombi kwamba tamko kwamba hii ndoa ni dhana ya ndoa. Baada ya hapo ikishathibitika, shauri inaendelea kama kawaida na kuomba matunzo na mgawanyo wa mali na kadhalika. Lakini kabla hajafika huko ni vema mkatatua matatizo nyumbani kwanza kabla hajafika huko.
Unafahamu hii Dani?
Nilikuwa nadhani muhogo.
Ni mtoto wa mti ana kamba ndefu hivi.
Mpe yale huo.
Inaliwa.
Au mletee tu wewe uache.
Ina kamba hivi ndefu, inadingilia huko juu hivi, inakaaga juu ya mti inafanya hivi.
Ni kuna miti yake.
Kwenu hamna mti?
Alafu kama vijijini watoto wanabeba mgongoni
Sijui kama
Milegea ipo.
Inaitwa mlegea.
wanageuza mdoli wa
Sasa
mlegea.
kuchezea.
Unatokea na huyu.
hii ni ganda lake.
Mimi sijaoga bado.
Hii ni ganda lake.
Hii ni dawa ya kusafisha mfumo wote wa damu.
Nitaoga mwisho wakati wa kulala.
Hii
Mimi mpaka nioge maji ya
Unakunywa?
kuweka mwili unakata unaweka kwenye maji yako ya kunywa au unachemsha.
moto ili niweze kupata nguvu za asubuhi.
Lakini kwa kuku kuna sema watu anasema sifugi kuku, kuku wana magonjwa wana nini. Sasa ukikata hii ukaweka kwenye maji ya kuku ya kunywa, unawekaga kwenye maji yako ya kuku, utasahau kama kuna ugonjwa au hela umetoa ya kwenda kununua dawa ya kutibu kuku. Lakini vile vibuyu vyake vidogodogo unaweza kupikia navyo mboga.
Mboga.
Za watu.
Hii ni kitu kinachorekebisha mfumo wote wa mfumo wa damu ndio nani nguzo ya mwili wako.
Hii ndio ilitokea hapa.
Mfumo wa damu ukikataa kwenda unavyotakiwa, kila kitu kimeharibika. Hii sasa inarekebisha pamoja na ile nimewambia
Sawa. Ndio.
Na kibofu cha mkojo
Hiyo mama, hiyo
nimeacha
inarekebisha.
tulikata pale katikati ya mti. Hiyo ulisema wenyewe unachemsha na nini?
mlegea.
Mlegea.
Hii ni mlegea.
Ni mti wa mlegea.
Sisi nilikata katikati pale.
Huo mti wake unaitwa mlegea.
Si ulisema unaichemsha hiyo?
Hii unaichemsha unakunywa.
Inarekebisha mambo mengi mwilini, chango, mfumo wa damu, kuweka utulivu kwenye mwili. Hapo ni kwa binadamu. Lakini kwa wanyama kama kuku, hii ukikata ukaweka kwenye maji ya kuku, utasahau kuku, yani anashikwa hata na ugonjwa wowote.
Kuku anapona.
Hii.
Wewe wakisinzia sinzia kwa kuku.
Na wala si kuku, hata wewe ukichemsha hiyo ukanywa kama dawa, yaani hata kama kibofu chako cha mkojo kina matatizo, hiyo
Hata wewe utajisahau kama una ugonjwa. Kama kinywaji, kama hiyo mchaichai. Namaliza.
Mbea amenificha, ameniambia eti kinatoa ukinywa hiyo unatoka maji.
inakusafisha. Lakini mtoto mdogo akiugua ugonjwa huu unaitwa
Unatoka?
Ukitoka sumu mwilini,
nini?
Eti unaota majipu ukitoka kunywa hiyo.
ukitoka sumu ikitoka mwilini, ina maana hapa katikati ya ngozi na ngozi kuna mawasiliano yamekataa kuenda vizuri.
Nani amesema?
Inapopata kitu ambacho hakikitaki, hicho kitu sio rafiki wa mwili wako, inakipandisha juu.
Ne, lazima kije juu.
Utaona imetoka kwa njia ya chunusi, kwa njia ya jasho na chunusi zingine ambazo ni kubwa kubwa.
Sasa inaweza
Sasa
Alafu la pili
kutoa
utakataa kutokwa na chunusi kama uchafu umezidi mwilini?
unapona.
Kama kusafisha damu.
mama.
Alafu kama wale watoto wadogo wanaugua ugonjwa unaitwa surua bibi,
Hiyo inaweza kutoa nani sumu ya nyoka kama nyoka imekung'ata.
Hii sio sumu ya nyoka.
hii inapondwa pondwa, unamtoa mtoto
Sumu ya nyoka ni matembere.
Matembele.
saa 3:30 unamweka kibarazani pale nje kwenye
Unayakula vile vile au
Matembere unachukua, si unafahamu matembere?
kigoda, unachukua ile unampaka hivi, unampaka nyingine anakunywa.
Yale membamba sana ambayo watu wengi huwa hawakosi miti ya nyumbani kwao.
Sasa ile surua yote iliyokaa ndani ya tumbo ile na mwili yote
Unachukua ile matembere, unayafanya hivi, unafanya hivi, hapo nyoka
Huyo jamaa
inatoka nje.
amekung'ata, unachukua ile shilingi
anazingua sana.
Anakaa pale kwenye kigoda kuanzia ile saa 3:30 mpaka saa 4, unamuondoa unamrudisha ndani.
iliyoko hivi, unaifungia hapo hapo nyoka, unavuta yale meno kama yapo.
Kwa hiyo anakuwa ametibiwa kwa dawa hiyo ya kuondosha surua.
Kama ukisha sasa ikiwa salama, ina maana unafanya kazi kwa nguvu, unafanya kazi bila kuchoka, ubongo unatulia.
Hata ile mnasema ile upupu ule mlikuwa mnausema kule porini upupu. Bibi sana anaumwa miguu aje apikiche tu miguu na kesho asubuhi anaamka vizuri.
Nimekuja kutafuta
Oh yeah.
Yeah.
Ni dawa hiyo mimi nilionyeshwa na bibi yangu, alikuwa
Eti mama Dani ni kweli?
Nini hiyo?
anaumwa miguu,
Eti
Pupu ule unawasha ule.
anaitwanga ile ule mnasema unawasha, anaitwanga anapaka miguu na asubuhi anakwenda shambani.
huyu bibi anitakii mema huyu.
Haya.
Anataka nilaze huku huku niende maiti. Ni dawa kweli?
Mimi kwanza naona mnaita upupu, watu wengine wanakimbia.
Unachanganya na mafuta, unachanganya na nini?
Yenyewe unaitwanga tu
umemsikia?
Alafu nichemshe ninywe.
yenyewe. Unaitwanga unapaka kwenye miguu unachua bibi.
Afadhali magoti yabaki hivi hivi.
Tena kuna mtu mwingine anasema huyu mama
Nitaenda
Eti umpake upupu.
ule mwiba ule ambao kutoboka kule shambani wenyewe kile kinatoa kioo kile,
au labda nichukue nikanywa huko nyumbani Arusha.
Masikini.
anasema huyu bibi
Kwa sababu nikizidiwa.
Mama
Ule mkubwa atamuua.
Kumbe ni bora uende ununue.
Ngoja nikwambie.
apake kwenye miguu.
Kuna dawa.
Sasa bibi anasema unataka
Bora kumbe wale wanaotuanga wanakuuzia bila wewe kujua.
Ngoja nikwambie. Naweza nikachemsha.
Mama Dani, lakini umemsikia Makagera?
hiyo mimi sijawahi kusikia.
Umemsikia?
Ni dawa, mimi
Eti uchukue
Unajua ni dawa ya vitu vingine
nawaambia kabisa ni dawa.
upupu tu mpaka kwenye goti.
Miguu hii miguu.
ikiwa imetongwa labda.
Haya
Unajua
Unaitwanga unachua kwenye miguu kama
magoti yangu nitaambiwa
Mimi kwa mfano
mafuta.
ikiwa mbichi au ikiwa
nitapata
nasikia mama Kagera.
imepikwa.
madaktari 100.
Unatwanga kabisa.
Ikiwa
Mimi
Mama Kilaka.
imepikwa
Hivyo hivyo mbichi.
hiyo dawa nitaichukua, lakini nitaenda kuinywa nyumbani kwa sababu
basi itabidi isagwe na lile jiwe.
Hainyweki, unachua bibi.
nikilewa nakamua ng'ombe haraka haraka ninywe maziwa.
Hiyo nimesikia mpya hiyo.
Naogopa mimi.
Haya hawa sikia, ina matumizi mengi, ngoja nikwambie.
Makagera. Upupu upake kwenye goti.
Huo upupu labda yatumie njia ya
Ile ule upupu wewe
Yanawasha.
kwamba asage na jiwe hivi.
ikikuwasha hivi wewe unaogopa. Lakini sisi ile huo upupu huo tumepewa adhabu na wazazi tukiwa wadogo.
Upupu ni nini?
Ukikojoa kitandani wanakupiga na ile mambe, inaitwa mambe.
Ni yale washawasha.
Hiyo
Ni
Ile ile
washawasha.
washawasha.
mnaita upupu mambe.
Kwa hiyo ndo ananiambia nisugue na miguu.
Sasa mama Saidi.
Kwa hiyo unatandikwa usirudi kukojoa, inakuwasha, unarukaruka, usubutu ukikumbuka usiku hautaamka kwenda,
Mama Daito, njoo kaa hapa mamangu. Mwache
Njoo mama.
hautakojoa kitandani, utaenda
mama Daito aje kaa hapa mama Daito.
Bwana kaya.
Kaa hapa mama Daito.
kutoka nje. Mtoto unampeleka sekondari, akirudi anavaa kinguo kimeishia hapa.
Haya.
Wewe mama yake hujawahi kuvaa hata siku moja.
Kesho yake unamkuta mtoto
Lakini na wewe uulizi eti ni kisasa.
ameenda kutengeneza nywele au ameenda kusukia hizi rasta.
Mimi ni huwezi kuingia kwa nyumba yangu mimi.
Taratibu tumsikie mama amalize.
Ameenda kusukia rasta za bei ghali, kumbe ana mtu wake.
Huna hiyo.
Tena huyo mbaba huyo ni mbaba mwenye familia.
Mzee
Ni mzee tena muathirika. Unamkuta amemchukua kabinti kadogo.
Igizo letu.
Anaenda naye kule, anaenda kumsukia, yule ana uwezo. Anaenda kumsukia nywele, anaenda kumnunulia nguo nzuri na viatu
Kiatu,
wanja amepaka
vya mchuchumio.
hela ya akiba
Mwanangu, pole. Siku analetea mama yake maembe.
na nyama na maembe na
Analeta kwanza maembe kwa sababu ukileta nyama baba atakata.
atastuka.
Analeta maembe, mananasi na nini. Mama, nimeleta nani ya juisi.
matunda.
Nimepewa kwa rafiki yangu.
Brenda yuko kwa nani? Nani amekupa mwanangu? Si niliona kuna binti mmoja wa kule Arusha mjini, tulikuwa tunasoma wote labda kule Machame au kule Tanga. Sasa juzi amepata kibarua hapa Arusha mjini.
Ndio ameniita kwake, kwa kweli ndiye amenilia hivi vitu. Na hizi nguo ni za kwake tu, eti ameniambia ana nyingi nivae tu niende nazo. Mwanangu asante, katafuteni blender, kamweni juisi.
Mnakunywa.
Ni haraka ili tunywe.
Nakunywa sasa.
Na nyinyi mnakunywa.
Lakini mama hataki kuchimba ajue mzizi.
Imetokea.
Na shoti inakuja, yule ametoka kule kwa yule baba.
Imetokeaje? Ametoka kwa baba.
Anakuja anawakuta nyie vijana kwa sababu hamtaki kujishughulisha, hamna hela. Mnakaa kuangalia sketi ipi imepita, ni ipi imepandishwa. Ipi imepita, ni ipi imepandishwa.
Kwani ngoja nikwambie. Hao watoto hao vijana wetu akishamuona msichana kapendeza, atajigonga na ukuta, anamwangalia mpaka binti watu wanaisha kule.
Hiyo mada ishia hapo.
Wanaume
Tuendelee
Semeni basi vijana.
na mada nyingine. Masai.
Hebu wapeni vijana
Tulikuwa kwenye dawa za Kimasai.
Subiri.
Sisi
Bibi.
Ndio tunatakaje?
Bibi. Subiri, subiri.
Tunataka kuwafundisha kuhusu ukimwi.
Ehe. Ndio maana mimi nikawauliza.
Ukimwi ni nini? Ili usimwone mtoto tu kavaa uanze kumwangalia mpaka aishie kule.
Naishia wapi?
Tafuta mchumba wako.
Mhm.
Tafuta mchumba.
Mwanzie chini.
Unajua, wala sio nyewe wenyewe. Hata mtoto wa kike anatafuta mchumba kabisa, tena unamleta nyumbani
Hata wa kike unamtafuta mtu anayelingana na wewe.
Sawa mama, akikuletea.
kwamba mama huyu ndiye nimempe, muende mkachekue afya zenu,
Mpende.
Lakini bibi,
uendelee kukaa naye.
Hawa vijana hebu tuwapeni nao nafasi vijana.
Bibi, bibi, bibi,
Mtupe nafasi na sisi.
Hebu naomba
Ongea.
Mtupe nafasi na sisi.
bibi, bibi, nakuuliza.
tusiongee sana.
Tatizo wenyewe mnatuambia si mtupe
Subiri muulize kidogo.
Yeah, ndio tuwapeni
nafasi ya kuwauliza.
Subiri nikuulize.
nafasi.
Ngoja,
Haya, mwenyekiti wa
Sawa.
subiri nani?
kikao, anza swali kwa dada.
Dani subiri kwanza. Mimi ndio nimeanzisha hii topic na maana yangu.
Subiri muulize kidogo.
Tulia.
Wewe ulimchagua mchumba bibi wakati unaolewa au ulichaguliwa na wazazi?
Zamani sikuchaguliwa na baba yangu. Tulikuwa tunaandikiana barua.
Na kuwekeana poda.
Nyie mlikuwa madigital nyie.
Ngoja waambie bibi. Na
Nyie mlikuwa madigital.
Unajua
leso zile za
Nataka ni compare, nataka kucompare.
Subiri, ngoja ongee, ngoja ongee.
Subiri.
ikawa mimi nilimaliza shule. Ndio tulimalizia madarasa yale ya 8 sisi. Ndio tulikuwa wa mwisho kumaliza darasa la 8.
Mkoroni hapo. Tuongelee mkoroni.
Middle school.
Middle school.
Nilikuwa middle school sasa. Tena nilisoma pale Patandi middle school mimi.
Patandi, chuo cha mwalimu.
Nikakaa nyumbani. Nikamaliza kubarikiwa. Niko na mama yangu mzazi, niko na baba yangu. Bahati mbaya mama yangu akafariki, bado sijapata nani mchumba. Sasa asante. Sasa nikawa niko na wifi yangu na baba yangu mpendwa. Haya. Sasa kila baba akija ananiambia, mwanangu, wewe kaa na wifi yako kwa sababu huna una mama. Lakini uangalie kijana atakaye kuja hapa. Wakati huo ni mimi ni cheupe, mimi mtoto mzuri.
Unaonekana, zinaonekana mama.
Mrembo.
Unaonekana tu mbona.
Inaonekana.
Wewe.
Ndaitini kipindi hicho.
Basi akaja kijana mmoja akaniandikia barua.
Kicheche de.
Kwa kweli nilipoangalia familia za kwao, nikamrudishia jibu kwamba naenda chuo. Sikumtukana wala sikumwambia neno lolote. Lakini pale nikaenda kwa wifi yangu nikamwambia, eti wifi yangu, naona hii barua nimeletwa na kijana wako fulani anataka kunichumbia, lakini mimi simtaki. Ila sitamwambia kwamba simtaki nimtukane, namwambia kwamba naenda chuoni kusoma.
Chuo kusoma.
Nikamkataa. Akaja mwingine sasa, huyo ambaye niko naye sasa, mume wangu, akaniandikia barua. Kuniandikia barua, nikamwambia ndio nilikuwa nataka kwenda kusoma lakini nimeahirisha, mtume mama yako
Na ilisha.
Kwetu.
Kwetu.
Ni barua, kijana sijaonana naye, kusimama naye kwa njiani jamani.
Wala hujawahi kumzoea. Unaona tofauti?
Ulipokea barua ngapi kwani?
Madani umenielewa ninachotaka kuzungumzia.
Mazoea hayo hakuna kweli kweli,
Mama Dodo.
Ya zamani.
nikuhakikishie. Ameniandikia barua, akamtuma mshenga wake kuniletea,
Hizi za WhatsApp zimekuja.
Siku hizi WhatsApp.
akaileta nyumbani, nikaisoma. Nami nikamwandikia, nikamtafuta mshenga wangu na mimi akampelekea, akajibu kwamba, nikamjibu kwamba
Ajibu. Kaka tu love love kule.
Njoo.
nakupenda, lakini nilikuwa naenda chuoni lakini nimeahirisha. Si ujanja tu wa kisichana. Chuoni wapi?